Wanangu, vijana wenzangu wapendwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usika bunai waffaqaka Allahu taala likulli khairin wajannabaka min kulli suin wa shar biikhraji hubbi dunya an qalbik. Na kuhusia mwanangu, Mungu akuwafikishe kwa kila lenye kheri na kuepushe na kila shari, kuitoa dunia kwenye moyo wako. Dunia mwanangu isikutawale kwenye moyo wako. Mungu ndio akutawale kwenye moyo, dunia ije baadaye. Tunaposoma Usulul Kafi hadithi ya 15, mlango wa kuipenda dunia, ukurasa wa 319, Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, imamu wa sita katika maimamu wa Ahlul Baiti, anasema man asbaha wa amsa wa dunya akbaru hamme ja'ala Allahu ta'ala al-faqra baina ainaihi. La ilaha illa Allah. Mwenye kupambaukiwa na kukesha na kushinda na dunia ndiyo fikra zake, mtu huyo Mungu huweka ufakiri mbele ya macho yake. Yani mtu ambaye akiamka asubuhi kutwa nzima masaa 12 amemsahau Mungu, ni yeye anashughulika tu na dunia, biashara, kazi, faida, kitakachoingia, kitakachotoka, masaa 12 kutoka asubuhi. Mtu huyo Mungu humpa ufakiri. Washattata amra, jambo lake halinyooki hata siku moja mtu huyo. Walam yanal min ad-dunya illa ma qasama Allahu lah, na wala hatopata katika dunia isipokuwa kile alichompangia Mungu. Usidhanie kwamba kutoka asubuhi mwanangu mpaka jioni umemsahau Mungu. Huna kipindi cha kuswali, huna kipindi cha kumtaja Mungu, huna kipindi cha kusoma Quran, huna kipindi cha kujifunza lolote katika dini yako. Kazi yako ni biashara, na namna gani utaingiza kwa siku hiyo. Mungu anakufanya fakiri na wala hatokupa hicho cha ziada unachokitarajia wewe. Lakini sasa, waman asbaha wa amsa wal akhiratu akbaru hamme ja'ala Allahu alghina fi qalbi wa jamaa lahu amra. La ilaha illa Allah. Lakini anayeamka, Mungu ndiye aliyetawala kwenye moyo wake. Asubuhi ameamka, ameswali swala ya asubuhi on time, akachukua dakika 10 akafanya dua, akamkumbuka Mungu, akatoka kuelekea kazini kwake. Anapotoka anamkumbuka Mungu. Ndani ya gari anaendesha gari lake anamkumbuka Mungu. Akifika ofisini, ukifika muda wa swala, hayya ala swala, anaacha kompyuta, anapiga rakaa zake. Mtu huyo ja'ala Allahu alghina fi qalbi, Mungu humpa utajiri katika moyo wake na Mungu humsimamia katika jambo lake. Mwanangu, Mungu akupe taufiq kwa kheri zote za dunia na akhira. Wafakaka Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.